Na hiyo ndio kitu alikuwa anajaribu kuprotect.
Kama ni kunuka kanuke.
Kama ni kunuka kanuke.
Wacha tuseme tu ukweli.
Kwa sababu sasa ukiangalia zile vitu zote zilikuwa zimekosa watu kwa nini? Na ye mwenyewe ako huko na amelipia hadi kitendawili. Si kitendawili akikaa nje wengine waingie kama angekuwa mtu fair.
Wacha tuseme
Unamaanisha kitendawili Raila akae chini.
Raila huyu mganga huyu Akae nje.
Na ile bao ule striker alifunga nje inaweza kuwa ni mikosi ya Raila ama unaona aje?
Hiyo Hiyo mbao hata ukiangalia ule jamaa walicheza ile mbao mpira wakiwa watu wangapi?
Juu alikuwa peke yake. Wawili.
Walitoka nayo nyuma. Hiyo mpira ni kama hiyo bao ni kama kununuliwa kwa sababu watu walikuwa wanakaa hivi, striker anakuja anapita. Mpaka golikipa akaanguka. Ah, bana tulieni.
Wananchi hapo hapo.
Tulieni.
Mheshimiwa hapo.
Ngoja bwana hakufunga bao ya pili.
Hiyo ndio walitupa vibaya sana.
Wacha tufanye Wacha tuongee ukweli.
Unajua kwa nini hiyo bao haikuingia? Leta nikujua, wacha nijibu JONTE45, wacha nikujibu hiyo swali umeuliza. Hiyo bao ya pili haikuingia kwa sababu kitu ya kwanza ama players wanajua kila kitu, wenyewe walikuwa na meeting yao before game. Hao wenyewe wanajua na wakapangana, hapa tunapewa mita 1 na bao ni mo So hakuna cha tufunge bao ya pili, tuonyeshe Kasongo ni nini, ni one term.
Ni moja.
So hakuna venye bao ya pili ingeingia, wangeharibu hesabu yao. Na hii ni message, hii ni message walikuwa wanatuma kwa president.
Kwa hivyo mahesabu ilikuwa ni one term.
Ni one goal, 1 million,
1 million na one term. So hii bao wangefunga hata wewe venye uliona hiyo game. Si ilikuwa hiyo si ilikuwa ni bao direct.
Haya basi.
Mbona waliuza?
Sasa unamaanisha Ruto akitaka kwenda two term alipe 2 million kwa wachezaji.
Alipe 2 million wachezaji alafu watafunga bao mbili.
Sasa two goals,
So 2 million.
2 million, Na itawezekana.
two term. Haitawezekana.
Haiwezekani.
So unasema hakuna vile Kenya itafunga mabao mawili hapo mbele.
Ana pesa.
Haiwezi. Alafu kitu ingine pia nilisoma na hii game ya jana. Kuna kitu ingine pia nilisoma na hii game ya jana. Hii game hakuna venye Harambee wangepiga Kongo. Kasongo alikuwa amelipa Kongo wakuje wauze game ndiye asipate aibu.
So Kasongo ananunua kila kitu.
Hiyo ndio maoni yangu, naona hivyo. Ananunua.